Kupitia Chat Live Tifu TV, mada mezani leo imekinasa chama cha wasanii visiwani Zanzibar, kwa sababu DJ D Sam nimepata fununu na skendo kuwa ile nyimbo ya kipindupindu visiwani Zanzibar ilileta bonge moja la mzozo.
Hale, hale, yeah, yeah. Oyo, oyo. Hale, le, le, le. Hale, le, le, le. Hale, le, le, le.
Kwanza inajulika dunia nzima kama janga hili hatari. Unguja, Dar es Salaam, uko Pemba nako hali so shwari. Watoto na vijana twazima wanahara kutapika hatari. Chemsha kabla maji kuyanywa. Kipindupindu oh.
Atukufuru Baba, Mola tulinde na majanga na maradhi. Ai, ona wanao Baba, ona wanahangahanga, ona wanatapikiana, hatuna amani tena.
Usadiki ukweli, kwa pamoja tutafeli. Kipindupindu ni hatari, jichunge tuache tantarira. Oh, oh, salama, tule chakula salama, tunywe na maji salama. Oh, kwa pamoja tomba tunusuru Baba.
Kilichoshangaza basi, halafu wao wao wasanii visiwani Zanzibar eti wanataka maendeleo, ikiwa wanagombana, je, tutafika? Ni huyu hapa naye aliongea hivi.
Yeye kama alitaka ashiriki yeye katika intro, outro, chorus, verse, amshiriki na Abraham hivyo hivyo, hivyo sivyo. Kuna wasanii wengine walitakiwa kufanyika hivyo, umeelewa? Sema tu kinachotakiwa ni kama wenzio walikuwa wanaimba wafanye haki sawa, sio kwa sababu tu Sultan King amefanya hivi tena wote waseme ndio. Hapana, wale wengine watatoka vipi? Mimi nishaimba manyimbo mangapi? Rais mimi ananijua, Rais kaujua muziki wa kizazi kipya Zanzibar, kawasaidia wasanii kwa sababu IT alimuona anafanya. Wameonekana sio wahuni kwa sababu IT alikuwa anafanya. Kwa kifupi nimefungua njia na hakuna sojua kama IT ndio alofungua njia kwenye serikali. Sasa kumbe nini chengine hapo? Ukisema anatangaza muziki hakuna hiyo. Sema wale waliokuwa wakifanya mle wana goals za kutangaza Zanzibar pia, kwa sababu nao ni wasanii.
Haikuishia hapo. Baadaye tukaamua kumtafuta Sultan King, eti naye aliongea hivi.
Sitaki kumuongelea huyo mtu hata siku moja, sababu nikiongea kuna mazingira nakuwa namtengenezea. Kwa hiyo mimi sitaki kabisa tuongelee hayo mambo, sina kabisa, kwa sababu hatuna ugomvi, hatuna kitu chochote. Kwa hiyo sijui ni kitu gani wewe utakuwa umesikia.
Msikilize na Dida.
Kuna siku tu tulikuwa studio, yani tulikuwa tukiingiza wimbo. Sasa ikawa Sultan King alikuwa anataka kuingiza intro zile za nyimbo. Sasa IT akasema mimi naweza no, yani hii kitu sio kila mtu anaweza tu. Kwa hiyo ugomvi ukaanzia hapo, wakaanza kuzinguana nini, ugomvi ukaanzia.
Hata yule Chili K on the beat ambaye alisababisha mpaka mzigo kuweza kusimama, naye aliongea hivi.
Ni kweli wametokea, lakini katika kufahamishana, si unajua tena katika mambo wasanii panapo watu wengi, kwa lazima kutatokea kwamba mmoja amfahamu mwenzie kwa namba moja ama namba nyingine. Kulitokea tu just kitasarani cha dakika 0 hivi, lakini umeisha ule ugomvi kwa pale. Sasa sijajua uko nyuma umeendelea vipi.
Sasa ikiwa wasanii wa Zanzibar wanagombana mpaka kwenye nyimbo za taifa, kwenye nyimbo zao binafsi, je, mada mezani leo, je, tutafika?